As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Alladhina yafrahuna bima atau, musiwadhanie wale wanaofurahia walichotoa. Yani maana yake, la tadhunnanna ya Muhammad, usidhanie ewe Muhammad, kuwadhania alladhina yafrahuna bima atau, usidhanie kuwadhania wale wanaofurahia walichotoa. Min ikhfai amrika ani nasi, walichotoa ni kwamba wamefanikiwa kuondoa wasifu wako kwenye kitabu kinachosomwa na watu wengi. Kwa hiyo wamewapoteza watu wasikufahamu kuwa wewe ndo mtume mwenyewe. Kwa hiyo usidhanie watu wamefurahia sana kwamba zoezi tulilolifanya tumefanikiwa kwa 100%. Tumewabakisha watu wetu katika mila yetu, hawatokuwa na mwanya wa kumuunga mkono huyu mtume wa mwisho. Tumefanikiwa kuwapoteza watu wasimfahamu, au tumefanikiwa kumbloki huyu mtume asikubalike na watu. Sasa usione kwamba kazi yao walioifanya inatija kwao, usidhanie wamefanikiwa. La tahsabanna, usidhanie alladhina yafrahuna bima atau, usiwadhanie wale wanaofurahia walichokitoa. La tadhunanna ya Muhammad, usidhanie ewe Muhammad, alladhina yafrahuna bima atau, kuwadhania wanaofurahia walichotoa. Min ikhfai amrika anin nasi, kuficha habari ya utume wako kwa watu. Wamefanikiwa, kila Myahudi anapigiwa marufuku asiwe Muislamu. Dini halali na ya haki mbele ya Allah ni Uyahudi tu, na kila Mkristo analindwa asije akatoka kwenye Ukristo. Dini ya haki mbele ya Allah mlezi ni Ukristo tu. Wako huko kutoka ngumu, wenyewe wanaona wamefanya jambo la maana, lakini usiwadhanie kuwa wamefanikiwa kwa kumudu kuwazuia watu wengi kwenye jambo la batili ambalo silo. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, siku zote huwa wanapenda wasifiwe kwa wasilofanya. Wanapenda wasifiwe wacha Mungu, yani wanapenda na wao pia watu wa kitabu wasifiwe na sifa ya ucha Mungu. Ucha Mungu gani? Wakati huyo Mungu mwenyewe mnamfanyia sivyo, mnamtukana, mmeyafelisha ya kwake, hamtekelezi maagizo yake, munafanya aliyoyakataza, halafu mnasema wacha Mungu, watu wa dini. Kivipi? Kwa hiyo wanapenda sifa njema, wala huo wema hawajaufanya.